Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi cha Street Dawa. Na hii leo tuko ndani ya Zanzibari, tuko ndani ya visiwa vya marashi ya karafuu, na hapa unaponiona niliposimama almaarufu panaitwa Michenzani, yani nipo karibu na roundabout ya Michenzani au Michenzani Mall, na haya majengo unayoyaona ndio maghorofa yenyewe ya Michenzani. Kama ilivyo kawaida, hukujuza swali na kisha tunaendelea na swali letu la leo katika kipindi chetu hichi linauliza, Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani? Na hili ndo swali litakuwa tunaanza nalo hapa ndani ya ardhi ya Zanzibari. Mimi na wewe tayari tushafahamu jibu, hatujalifahamu ila swali tumelifahamu. Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani? Na jibu lake, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra. Mimi na wewe tayari tushafahamu, mpenzi mtazamaji. Tuungane tukaone Wazanzibari, je, hilo wanalifahamu? Asalamu alaikum. Vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Mzee wangu sijui unaitwa nani?
Naitwa maarufu ile ile.
Maarufu ile ile. Lakini jina lako lenyewe?
Saidi.
Saidi. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bure kabisa. Uko tayari mzee wangu?
Kwa leo siko tayari kwa.
Kwa nini usisikilize swali, uenda ukajibu ukapata zawadi?
Leo maana biashara haijakwenda vizuri. Hii mahesabu niliokuwa nayo hapa hayafahamiki.
Kichwa kimevurugika. Lakini ukijibu sisi tunakupa zawadi ya fedha.
Kwa siku nyingine maana wewe maswali ujibu kwa vizuri, usijibu ile ki makosa makosa.
Kwa biashara imefanya kichwa kimevurugika.
Kichwa kimevurugika.
Haya bana, sawa, ngoja tumsikize shekha hapa. Mpenzi mtazamaji, mmoja ya vitu ambavyo ukija Zanzibar utajivunia kusikia raha kwa kuvila ni urojo, na huu bwana hapa anapika urojo mzuri sana maeneo haya ya Michenzani. Asalamu alaykum.
Wala salama.
Vipi hali?
Salama.
Unaitwa nani?
Halifa Ali Juma.
Khalifa Ali Juma. Mimi naitwa Ismail Muhammad, kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu ya bure kabisa. Uko tayari Sheikh?
Nipo busy kidogo.
Uko busy kwa nini nikusubiri? Mpenzi mtazamaji, nadhani unasikia Sheikh yuko busy na urojo. Njoo Sheikh, njoo bana, njoo. Njoo bana, asalamu alaykum.
Kuja, nakuja baba kidogo baba, napeleka rojo ya watu nakuja.
Asalamu alaykum. Lete mpeleke.
Usijali, napeleka rojo.
Haya. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Ali Hamadi Abdalla.
Ali Ahmadi Mbaruk. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa bwana Ali.
Sawa sawa.
Swali letu linasema, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Mwaka siujui.
Mwaka hujui. Ndio swali lenyewe hilo.
Sijui.
Basi endelea kuangalia Kishki. Bwana, Sheikh, salamu alaykum. Njoo bana. Ngoja, njoo bana, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullah.
Vipi hali?
Safi kwema?
Kwema.
Alhamdulillah.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Abdul Warith Mamnun Shamnun.
Abdul Warith, majina hatari hayo.
Abdul Warith Mamnun Shamnun.
Mamnun Shamnun. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani.
Ndio.
Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa sawa ndugu yangu.
Inshallah. Haya sawa uliza.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi?
Mwaka siujui.
Ila Ramadhani yenyewe unaijua.
Ramadhani najua.
Sasa uweze hata kumbuka Sheikh.
Siwezi kukumbuka kwa sababu sikulifuatilia hilo sana.
Sasa mimi nakwambia kwa faida yako na faida ya mtazamaji, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unamwambiaje kijana ambaye yuko nyumbani anakutazama kuhusu umuhimu wa kufuatilia mambo ya dini?
Muhimu ili uweze kujua, endapo ukifuatilia kama hivi, mimi leo hapa maybe ningepata gift, lakini sasa nashindwa kuipata kwa sababu sijafuatilia.
Haya, mpenzi mtazamaji, tuendelee. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Shabani Saidi Dadi aka au maarufu wangu naitwa Shabalala, dereva bajaji.
Haya, Shabalala. Shabalala, wewe utakuwa mtu wa Simba Simba.
Ya, bila shaka ni mpenzi wa Simba niyo ya.
Sasa hewani kipindi Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa bwana Shabani?
Sawa, hamna tatizo. Kama itakuwa nimebarika bahati yangu itakuwa nimepata, na kama sio bahati yangu pia itakuwa nimekosa.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Yeah. Kiuhalisia, kiukweli sijajua haijafariki kwa mwaka ngapi. Kwa hiyo nitashindwa kutambua na kujibu nikokuambia kwamba mwaka wangapi pia. Kiuhalisia sijajua kiukweli.
Hilo hujajua.
Ndio.
Basi hiyo ndo sababu imemfanya yule bwana akakimbia yule.
Inawezekana, lakini hatuna uhakika kwa sababu hajajua ni kitu gani ambacho kinamfuata kwa kuweza kuulizwa ajue nini kinaendelea.
Kwa kuwa nimekuahidi nitakupa elimu utaposhindwa, nami sina budi kufanya hivyo. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria. Imefaradhishwa kwamba ni lazima sasa kila Muislamu afunge.
Ndio.
Sawa sawa bwana.
Ni kweli.
Haya bwana, asante bwana Shabani.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, nikiwa nina safari zangu, mimi nitakuja kupanda bajaji.
Ndio.
Sawa bwana.
Basi inshallah mimi nakukaribisha sana, karibu kwenye usafiri wetu. Tuko kwenye bei za kawaida na usafiri uko vizuri. Kwa hiyo nakukaribisha pia. Kwa hiyo karibu.
Haya bwana, mwenzako siku nyingine akimbia usimcheke bwana.
Basi hamna tatizo.
Watu waoge Sheikh. Mpenzi mtazamaji, bado niko maeneo haya Michenzani. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Madai Nasoro Isa.
Madai Nasoro Isa. Wewe unakaa wapi?
Nyamanzi.
Nyamanzi.
Naam.
Dar es Salaam tuna jina linaitwa, sehemu inaitwa Chamanzi. Huku nyie mna Nyamanzi.
Nyamanzi.
Na naona Zanzibar imebadilika kweli kweli.
Alhamdulillah.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani kutokea Kishki TV. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu.
Naam, naam.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Ramadhani faradhishwa mwaka ngapi? Kidogo imeitoka.
Ila unaijua.
Ila naijua ila kidogo kidogo imeitoka. Ila naijua.
Sasa tunafanyaje ili irudi uchukue hiyo zawadi?
Hapo kusema kweli nimekosa zawadi.
Umekosa zawadi.
Nimekosa zawadi.
Bana, pole sana.
Asante sana.
Ramadhani mimi nitakupa jibu.
Naam.
Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria.
Ndio.
Tunaposema Hijiria ni miaka ya Kiislamu baada ya Mtume kufanya hijra, hiyo inaitwa Hijiria. Kizungu inaitwa Miladia. Sawa sawa bana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mwaka wa pili Hijiria ndo Ramadhani imefaradhishwa. Basi endelea kuangalia Kishki TV.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tuko Zanzibar na majibu yote tunayoyapata ni majibu ya wakazi wa Zanzibar. Natamani kukutana na wale waliosema hakika sisi Zanzibar hatuwezi. Ngoe mpenzi mtazamaji, bana, asalamu alaykum. Mpenzi mtazamaji, sio pa kusogea, unaweza ukashangaa umekula moja. Bana, asalamu alaykum. Vipi hali? Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Isa.
Omar Isa. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu bila malipo. Sawa?
Inshallah kheri.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Ramadhani imefaradhishwa. Hii gumu kidogo.
Ili gumu. Ila unalijua au ulijui kabisa?
Sijalijua kwanza.
Haya, sasa mimi nitakupa jibu kwa kuwa niliahidi kwamba ukikosa nitakupa jibu. Jibu bana, wewe si mwenyeji kwanza wa hapa hapa Zanzibar?
Ndio.
Mzaliwa wa hapa hapa.
Sahihi.
Maana hichi kipindi watu wa Zanzibar walituambia, nyie mkileta Zanzibar si hatukosi maswali hayo mepesi. Kweli maswali mepesi hivyo?
Swali gumu kidogo. Si mepesi.
Haya. Saumu imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria.
Sahihi.
Sawa sawa bwana. Elimu umeipata wewe, ulikuwa unafahamu hilo?
Nimepata elimu.
Elimu umeipata.
Sahihi.
Haya bwana, endelea kuangalia Kishki TV.
Amin.
Vipi hali? Pole na majukumu.
Naam.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ami?
Mimi jina langu naitwa Ali Muhammad.
Ali Mohamed. Kipindi hewani Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa ami?
Mtio tu pamoja.
Haya, swali letu la leo linasema Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Ah, sielewi.
Ulielewi swali? Nirudie tena. Ramadhani Ramadhani au mpaka niongee huka.
Ongea tu.
Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi?
Nishasahau mimi.
Ila unalikumbuka.
Nalikumbuka ngine sahau.
Sasa tufanyaje ili ulikumbuke?
Wewe niache kama nilivyo.
Eh?
Niwache tu mie.
Ah, basi ngoja tuwasikize, ngoja msikize hapa. Mzee wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Pole kwanza na mihangaiko, pole na kazi. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa?
Inshallah.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi?
Silielewi kwa kweli.
Hujalielewa swali, nirudie lugha ulijui.
La, sijui kiufupi. Silijui.
Kwa hiyo lazima nikwambie jibu.
Inshallah.
Swali letu, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria.
Inshallah.
Sawa sawa bwana.
Inshallah.
Haya, sawa, asante kuone.
Asante sana.
Haya, ngoja tuendelee, tutafute watu wengine. Kiukweli mpenzi mtazamaji, bado tupo Zanzibar. Salamu alaikum. Vipi hali mzee wangu? Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Ah, mimi no.
Haya haya mzee wangu. Mzee kasema no no. Salamu alaikum Sheikh. Vipi hali?
Shwari.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Ndugu yangu naitwa nani?
Naitwa Edi Juma. Naam.
Idi Juma, twende. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Sasa sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui. Uweze hata kufikiria. Naam.
Nishausahau, nitakudanganya.
Haya, sasa mimi kwa kuwa nimekuahidi nitakupa elimu bila malipo, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili. Sawa sawa Sheikh.
Naam, sawa sawa.
Mwaka wa pili wa Hijiria Ramadhani ndio imefaradhishwa. Sawa bwana.
Sawa.
Haya bwana, asante bwana. Mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa na kwa kweli tuko za salamu alaykum. Salamu alaykum ami.
Habari alhamdulillah, nashukuru.
Vipi hali? Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi hapa naitwa Hijra Ramadhan Ahmada kutokea Mwera.
Kutokea Mwera.
Naam, naam.
Pole kwanza na mihangaiko.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Kipindi hewani ni Street Dawa kutokea Kishki TV. Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu ya bure. Sawa mzee wangu?
Asante, asante sana, nashukuru kwa hilo.
Swali letu la leo linasema Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi ndo Ramadhani ilifaradhishwa?
Kusema kweli kwa hapo, na hapo nitakuwa siwezi kujua.
Hapo utakuwa huwezi kujua.
Labda mengine hayo, labda kama utaeleza mengine ambayo nitaweza kujibu nitayajibu kwa ufasaha, lakini kwa ile leo utanishinda naona.
Basi kwa kuwa mimi nilikuahidi nitakwambia jibu, acha nikwambie. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria. Sawa sawa mzee wangu.
Sawa sawa, inshallah. Hapa nafahamu.
Sasa mzee wangu, wewe kama mzee, kama mtu mzima, kama baba, kama babu, unamuhusia nini kijana wa Kizanzibari, kijana wa Kitanzania na kijana wa Kiislamu popote duniani alipo kuhusu umuhimu wa kusoma dini yake?
Mimi namusia kijana wa Zanzibar au kijana wa Kiislamu asome dini kama swala la sasa hivi, kwa sababu dogo ni kubwa, kwa sababu ndo hatulijui ile. Ile kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani nilikuwa silijui, lakini kama tutasoma, tutafanya juhudi kama alivyofundisha Allah, tusome na kusoma, maana tutapata kujua kumcha Mwenyezi Mungu, na kusoma tutapata kujua Mwenyezi Mungu vipi ya kumwabudu. Hili pia ni jambo ambalo muhimu katika maisha yetu ya binadamu au ya Kiislamu kwa ujumla.
Sawa, shukrani sana mzee wangu. Haya, inshallah. Mpenzi mtazamaji, bado tupo Zanzibar na mpaka sasa hivi wewe ni shahidi, hatujapata mshindi, hatujapata aliyejibu. Na moja ya sifa watu wa Zanzibar kama hawajui wanasema sijui. Natamani nikutane na wale waliosema mimi siwezi kukosa hili jibu. Ni Michenzani Mall na kipindi bado hewani ni Street Dawa. Salamu alaikum. Vipi hali Sheikh?
Heri bwana.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui Sheikh wangu naitwa nani?
Naitwa Suleiman Abubakar Junaid Muhammad.
Naam, Sheikh Abubakar, kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo. Sheikh wangu.
Ndio.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani?
Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani?
Au mwaka wangapi?
Kwa kweli Ramadhani sijui mwaka wangapi, lakini ninavyojua mimi kwamba Ramadhani imefaradhishwa kama kufaradhishwa tu kwa ajili ya Waislamu.
Ndiyo, lakini mpaka tunauliza maanake kuna mwaka ambao ilifaradhishwa. Sasa huo mwaka mimi na mtazamaji tulikuwa tunataka kufahamu.
Aha, kwa kweli si ukumbuki, maana yake nisije nikasema uongo nikapata makosa bure.
Basi kwa kuwa nimekuahidi kwamba tutatoa elimu bila malipo, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra.
Ndio. Ndio.
Mwaka wa pili wa Hijra ndo Ramadhani imefaradhishwa. Wewe kama mkazi wa Zanzibari, unawaambiaje vijana wa Zanzibar na Watanzania wote na yoyote aliyopo duniani, kijana wa Kiislamu kuhusu umuhimu wa kusoma mambo ya dini yake?
Ndio. Kusoma ni kitu muhimu. Maelezo yangu au ujumbe wangu kwamba tusome ili tujue utaratibu wetu, maisha yetu, ili tupate tufaidike, kwa sababu elimu ni kitu muhimu kwa mwanadamu.
Haya bana, shukrani sana Sheikh Abubakar.
Asante sana bwana, nashukuru.
Haya, inshallah. Mpenzi mtazamaji, moja ya sifa ya watu wa Zanzibar ambao nimejifunza tangia nifike hapa, yeye unapomuuliza swali huwa haanzi kujibu kwa kujaribu kujipapatua, isipokuwa anasema sitaki kusema uongo nikapata dhambi, isipokuwa anakwambia moja kwa moja sifahamu, nipe elimu. Bado tupo tunatembea, tunaendelea kuwatafuta. Mpenzi salamu alaikum ami. Vipi hali? Samahani kidogo. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Kipindi hewani maswali mtaani. Unaulizwa swali la kidini, ukikosa unapewa jawabu bila malipo. Ukipata unapata zawadi ya fedha. Unaitwa nani kwanza?
Said Mohamed.
Said Muhammad. Swali letu la leo linasema Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi?
Miaka mingi sana tangu mtume alivyoumbwa,
Tangia Mtume?
alivyoletwa duniani, alivyopewa utume.
Sasa Mtume kuna mwaka ambao ilifaradhishwa hii somo. Ndio tunataka kujua ni mwaka gani?
Mwaka sio ukumbuke.
Mwaka huu ukumbuki. Basi kwa kuwa mimi nimekuahidi nitakupa elimu bila malipo, we Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria. Sawa sawa mzangu.
Sawa sawa.
Haya bwana, shukrani sana. Haya inshallah. Mpenzi mtazamaji, swali letu hili la Ramadhani bado hatujapata jibu. Twende tukaangalie maami zetu pale. Salamu alaikum. Vipi hali? Naomba nikae hapa. Haya. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu naitwa nani?
Mimi naitwa Saleh Ahmed Saleh.
Saleh Hamis Saleh. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo.
Wallah. Asante.
Swali letu la leo linasema hivi, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi?
Ama kwa kweli sijui.
Tuombe msaada pembeni baba.
Naam, inshallah.
Tuombe msaada.
Unaweza kuomba lakini naona na huyo muombaji naye hajui vile vile.
Na yeye pia hajui. Sasa kwa kuwa mimi nimekuahidi kwamba ukikosa nitakupa elimu, basi mimi nitakwambia jibu lake.
Naam. Amina, itakuwa vizuri zaidi.
Unasema?
Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu na mimi nitaelimisha wengine.
Jibu lake. Asante. Jibu lake ni kwamba Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria.
Mwaka wa pili.
Wa Hijiria.
Amin.
Mwaka wa pili wa Hijiria ndo somo sasa ikafaradhishwa kwamba ni lazima kila mtu afunge, kila Muislamu ni lazima kufunga.
Asante sana.
Sasa mzee wangu, wewe kama mzee, kuna vijana wanakutazama duniani, vijana wa Kiislamu, vijana wa Kizanzibari, una lipi la kuambia kuhusu mambo ya kusoma, hasa mambo ya dini?
Ndio. Wajitahidi sana. Wajitahidi sana na kutafuta elimu. Ndo kama hivi watu wazima hapa tumeulizwa hijiria nini Ramadhani ni mwaka wangapi toke ufike, sisi tumeshindwa kujibu. Kwa hivyo sisi tumeshapitwa na muda, lakini hawa vijana wanatakiwa wajitahidi sana na kutafuta elimu zote mbili za akhera na duniani.
Shukran sana mzee wangu. Haya, mbona naona umefurahi sana.
Mmefurahi kwa kweli, mmefurahi kwa sababu nimepata elimu ambayo kwa mimi nimeisahau
Na pia mbali na hivyo umepata kujifunza.
sana sana. Nashukuru kwa hilo, asante sana.
Haya, inshallah mzee wangu, endelea kuangalia. Haya, sawa, endelea kuangalia Kishki TV. Asalamu alaykum. Vipi hali? Wazima? Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abdurahmani Msajuma.
Abdurrahman Musa bin Juma. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo. Sawa Sheikh wangu?
Haya,
Swali letu la leo linasema Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi?
Du, hilo swali gumu kwangu.
Hebu ngoja tumsikize wa nyuma. Wewe vipi?
Ah, na mimi pia kwangu mtihani kwa kweli.
Ah, Sheikh.
Du, hiyo itanisumbua kabisa sana tu.
Itakusumbua. Wewe nikwambia hapo ucheze utaje first 11 ya Yanga yote unataja.
Yeye hapo. Du, mwanangu ulijuaje?
Ila Ramadhani imefaradhishwa mwaka ngapi?
Sijui hiyo.
Ah, Sheikh wangu bwana.
Jamaa kanifurahisha kweli yani.
Sasa mimi nitakupa jibu. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria. Sawa bwana? Mwaka wa pili.
Hiyo inataka uwe na elimu sana, usome kweli kweli.
Sasa watakuniambia uliingia darasani kusoma majina ya wachezaji.
Sasa hiyo ni burudani ambayo tunayo every day.
Basi ifanye dini pia kuwa burudani yako. Sawa sawa.
Nashukuru kwa hilo.
Haya, asante bana. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, nikiwa niko katika raundi hii ya bout, raundi ya bout ya Michenzani, baada ya kuuliza swali letu ambalo lilisema kwamba Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi, na jibu lake lilikuwa Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria. Naondoka bila mshindi, naondoka na zawadi yangu. Zawadi yangu wameshindwa kuichukua. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed Didas kutokea hapa Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Sambamba nami ulikuwa na kameramani wangu, director wangu bora kabisa Yasin Buko, ndiye anayejalia naonekana, ndiye anayefanya naonekana katika mwonekano maridhawa kabisa. Mpaka wakati mwingine, muda mwingine, ndani ya Zanzibar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.